Bendera ni ile ya Kenya na ile yake presidential standard ambayo iko pale ya rangi ya manjano.
Naam. Hisia alizonazo sijui ni zipi, lakini inafurahisha kuona kwamba nafikiri katika uga ule wa Ikulu yeye si mgeni. Amekuwepo hata tangia utawala wa Rais aliyefariki wa Daniel Arap Moi, akihudumu kama waziri wake. Alifika Ikulu mara kadha wa kadha akihudumu kama waziri vile vile wa Mwai Kibaki mwenda zake. Pia aliwahi kufika katika mikutano ya baraza la mawaziri katika Ikulu ile katika utawala bila shaka wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameondoka amestaafu. Bila shaka alikuwa si mgeni. Kwa hivyo ni kama anafika nyumbani tena kwa mara nyingine.
Lakini sasa ndo mwenyeji, si mgeni tena.
Si wa kualikwa. Yeye ndio wa kualaki watu pale. Mtazamaji unaendelea kutazama tu picha za moja kwa moja kutoka Ikulu ya Nairobi, ambapo kwa sasa hivi rais ameweza kufika pamoja na mama wa taifa Bi Rachel Ruto.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi wewe.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.